Kitanuka.
Taharuki imetanda katika eneo la Tudor Water Sports jijini Mombasa baada ya boti lililokuwa na washiriki wa mashindano ya East Africa Ocean Festival kupinduka jioni ya leo. Watu 19 wameokolewa huku watatu wengine wakiripotiwa kutoweka. Familia zimefurika eneo la tukio zikitafuta habari kuhusu wapendwa wao, huku wengine wakishutumu waandaji kwa kukosa maandalizi ya kutosha ya uokoaji. Mashuhuda wanasema boti hilo lilipinduka ghafla wakati wa mbio za baharini. Maafisa wa usalama wamesema juhudi za uokoaji bado zinaendelea na wamezitaka familia kuwa na subira wakati operesheni hizo zikifanyika usiku kucha.
Ilikuwa around saa 11, 11 na nusu ndio hiyo boti ilikuwa tayari imeshazama, na ni katika yale mashindano ambayo inajulikana yanaendelea, ilikuwa endelee mpaka Jumapili. By the time tukiambiwa sisi kama disaster coordinator tuka coordinate and twashukuru because the Kenya Navy, Kenya Coast Guard, Mombasa County, we have volunteers wengine ambazo wametokezea tunafanya na wao. Tukaingia hapa na kuna divers ambao wako kwa hapa Tudor Water Sports wenyewe, tukajaribu kuokoa wale watu ambao wako pale. So hiyo boti ni zile za mashindano ambao mwazijua, inaitwa Dragon, na tumeweza kuokoa watu 19 vizuri. Mmoja aka very critical, na ndio naona hiyo ambulance ambayo iko hapo nyuma ilikuwa pale, sasa anajaribu kufanywa ile life support, na wengine ni majeraha madogo madogo, watu tunasema ile first aid. So tukawa tumechukua room moja pale tumeita kama recovery room. So recovery room tukaanza kuwafanyia first aid wale ambao wana nini bruises, na unajua ile mtu akiumia, wale wamepigana vichwa, wale wameumia na boti, na so tumewafanyia wawili, lakini wakawa yani ni kama wako traumatized, na tuko na experts hapa wa psychosocial support ambao tuko na ma psychologist wako pale, wao wawili wanaendelea kupata trauma management wawili. Mmoja ndio yule ambao saizi gari imetoka nao imeenda nao Coast General for further treatment. Lakini so far vitengo vyote, polisi wako hapa, GSU wako hapa, county iko hapa, Navy, Coast Guard, wale wenyewe event, the Tudor Water Sports wenyewe, ile timu yao and other volunteers wamejitolea wako hapa.
Is there anyone missing?
Three are missing so far. That is the number because tukimaliza kawaida sisi tunafanya kitu inaitwa assembly point. Tunao assemble alafu tuna count. So tuki count from the 22 we go 19, there were 3 were missing. Lakini ile kitu ambacho imetusikitisha sana, by the time tunafanya first aid na wale wengine wanafanywa trauma support, wale vijana ambao walikuwa wana participate na hii event wakaja wakatupigia, unaona hiyo ambulance pale nyuma, tumepigiwa mawe, wametuvunjia, na pale by the time wakifanya hiyo, huyo mgonjwa pale ndani ndio alikuwa tunakumshughulikia cause alikuwa anataka oxygen. Na kaida hii ambulance, unajua ambulance iko aina tatu, kuna ile ambayo inaweza kusupport ya oxygen ama tunaita the ICU ambulance. Kuna zile ambulance ambazo paka HDU na kuna ambulance ya kawaida tu. Lakini hii ambulance ambayo unaona hapa nyuma ni ile ambayo ni ICU capacity. It's a very expensive one na ni mashine ambayo si nyingi, hata Mombasa zinafikiri ziko tatu. So kuleta kitu kama hicho, kama sisi first responders mnatuvunja moyo, kwa sababu sisi hatuku hiyo event si ya county per se, it's a private event vile imefanywa kwa county, lakini tuki respond tafadhalini, sisi hatujaangusha mtu jamani, sisi hatujafanya mtu aumie, but we are responders to come there and save life and property. Sasa kama tuna save life yenu na ile boti pia tumefanya isizame zaidi, ipotee, then muje mtupige mawe jamani. Kama hiyo ambulance sasa ni nani who will cater for hiyo ambulance bila ambayo haiwezi kwenda, imebidi sasa tuite ambulance nyingine ndio ije ibebe huo mgonjwa.
Tuli receive invitation for this festival in particular, tukakuwa categorized kwa Dragon Boat Race. We have been doing exercise for the last 2 days, that is Monday na Tuesday. Na leo ndio ilikuwa mashindano, tumepumzika Wednesday, Thursday, leo tumekuja mashindano. First round ilifika tu, tulipiga tu round ya kwanza vizuri, ndio tukapewa, tukaambiwa kwamba tupumzike 10 minutes turudi best losers.
Tukajitahidi ndo tukarudi best losers. Tulianzia kule chini kufika hapa, I don't know exactly what happened. Boat ika capsize. Ilikuwa tu ni distance actually, ukiona ni 3 boats away from boya ya tatu, boat ika capsize. Kucapsize, I think nimepiga maji mi particularly. Kuna mtu amekuja akanishika, one of us alinishika, nikabidi nimehepa. There's an orange boat ya sports yenye imekuja kutusave. Wale watu wanatutupia kamba, mwingine anaitisha, mimi in particular wakati amekuja nawaonyesha huyu hapa kuna mtu ana struggle haezi piga maji, then dereva wake anapiga boat, anatanisha kichwa ya boat, ile kamba inatoka kwa grip ya yule mtu alikuwa anazama pale. Kupiga vijana wangu, vijana wetu pia kaona like hii boat wacha tuigeuze sasa. Kugeuza boat, still no one is coming to our rescue. From point wale madogo wetu wenye wamekufa round 3, round 2 ya ile boat kugeuzwa, ndo kila mtu aka give up kwamba hapa na imetosha. The orange motor yenye iko na engine inakuja na boya moja, na kwa boat tuko watu 22. Tell me, boya moja inaweza okoa watu 22? Boya moja inatutupia to save mtu 22.
Kuna wale wamekufa.
Sasa wale mmekuwa nao na ngapi wa jamaa?
Tulikuwa 22. I can name wenye bado so far hatujawaona mpaka saizi.
Wangapi?
Lavoste, Tommy Lee, World Boss. Mtafuteni popote Lavoste, Tommy Lee, World Boss kama wako. Majina yao kamili mtapewa. Nowhere to be seen.
Kwa hiyo ni watatu.
But watatu. But situation is this was a crisis. Hii ilikuwa ni kitu tu down hapa hapa finish line. Huh? Then but mbona organizers wasikuje tu wakatuambia there's something going on, kwamba hao watu wenu wanatafutwa? Mbona their first response ni kuongeza askari Juma Boys this mmoja amevuka kwa gari ya polisi, sijui anaenda kuchajiwa juu ya damages. First cousin yake amekufa, anaambiwa no, unaleta panic. Saa hizi so far organizers hakuna mtu mwenye amekuja kutuambia Kijiweni Uplift, we are sorry for the losses, but something tunajitahidi kufanya tuweze kuretrieve those bodies. The best thing nimeona, I think ni chief of staff, I don't know these guys very well. Chief of staff amekuja kwamba we have damaged properties. It was a moment of grief, moment of grief in overflow. Why? No one responsible for this event came to us na kutuambia kwamba guys, hii imefanyika, but we are doing our best kuweka situation under control. No one, no one.
Na maybe kama hiyo time mlikuwa mnafanya training, hamkufanya training ya swimming?
Training tulikuwa na maboyas, life jackets. Life jackets zilikuwa tukifanya training. The 2 days tumekuwa training na life jackets. Last minute tukifika kwa boat, last 2 days life jackets na kasia zimekuwa kwa boat all along. Leo training, leo mashindano, no life jacket katika hizo boat. So mlikuwa mna expect we are being rushed, let's get back to the boat tushindane, life jacket. Lucky to enough kwamba ni Mungu tu ametusaidia, first round tumesurvive.
So huko na life jacket kabisa.
Only one team yenye nimeona kwa hii mashindano imekuwa na life jacket. TPU first round yao, hata second round yao I believe hawakuwa na life jacket. When you capture, they can show you the videos. No single, like, but the question is, this was just like 3 5 meters, 7 10 meters away from hii gath yenye inaingia baharini. Hata ingekuwa si wangezitupa baharini, those wenye wanakufa waone life savers zao ndio zile. Mbona hakufanya hata their response to that incident? Mbona like hakufanya hivyo?
Mimi kwa majina najulikana kama Victor Odongo. Mimi natoka maeneo ya Bangladesh, mimi ni kijana wa Bangladesh. Kuna vijana wetu wenye ndio wamepata hiyo ajali hapa hivi, hapa Tudor Water Sports. So we just want to know The management, the safety zenye zilikuwa zimewekwa hapa, the safety measures zenye zilikuwa hapa hivi. And then we want to know the event ilikuwa imeorganizwa na nani?
Na nani?
Na nani?
Hiyo tu ndio tunataka kujua.
Who hold that event?
Hiyo event peke yake tu.
And probably the last thing, we need them alive. We need them alive.
Sisi hatujui hiyo mwenye alikuwa amewahi, watoto wametoka.
We don't know, hatujui chochote, hatujui chochote.
Watoto wametoka bila sisi hata kujua.
Hakuna venye mtu, hakuna venye watu watakuja kuchukua watoto kutoka kwa mitaa ya mabanda.
Na tena na gari, si hata na mguu.
Hakuna venye watu watakuja kuchukua watoto kutoka kwa slums.
Na gari, na gari.
Watoto kuja kutoka slums Bangladesh, wakuja wakufe
Na gari. Na gari.
Imekuwaje jamani?
town Chuda.
Sina gari, na
Imekuwaje
Watoto kutoka
gari.
jamani?
Bangladesh wanakuja kukufa Chuda.
Imekuwaje jamani?
Watoto kutoka Bangladesh watoto wanatoka slums.
Ilikuwa mashindano ya nini? Walikuwa
Nyithindo
Gari, si mguu.
wanashindania nini?
ya slums, nyithindo ikawo slums, to nyithindo biro to town ka.
Nani aliunda mashindano jamani?
Watoto wanatolewa slums, watoto wanakuja kukufa huku town kwa matajiri.
Ni nani aliunda?
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi wako Abdurrahman Alui.